Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena siku ya maombi, siku ambayo tunaliitia jina lake Mungu. Jina la Yesu Kristo likapate kupewa sifa. Tuombeni. Baba na Mungu wetu, jioni ya leo tunaliinua jina lako. Jioni ya leo tunalibariki jina hili kuu. Ni jina ambalo linastahili heshima. Ni jina ambalo tumeitwa kulikimbilia. Kwa nini tuombe siku zote? Yesu akawa mfano na akatuambia tuombe siku zote. Hatutachoka kuliitia jina lako. Hatutachoka kusongelea mbele zako Mungu wetu tukapate kupona. Nena nasi na tufunze siri hii kuu, siri ya maombi. Mbariki hao wapendwa Bwana. Haja za mioyo yetu unazijua hata kabla tuliseme mbele zako. Unatujua vyema Mungu wetu uliyetuumba, na hakuna linaloweza kufichwa mbele zako Mungu wetu. Ulimwengu unahitaji maombi, wagonjwa wanahitaji maombi. Neno linasema tuombe kila wakati. Bwana, nena nasi na tufunze Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Jina langu ni Pastor Eunice Nzuki. Jioni ya leo nimeokoka na ninalitukuza jina lake Yesu Kristo. Ninahudumu kanisa la Ruai Central ambalo liko katika barabara ya Kangundo. Tuko katika mjini Nairobi na ni kanisa ambalo tunamhubiri Yesu Kristo. Karibuni. Neno la siku ya leo tunapata kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili 20:1 mpaka 11. Kichwa cha leo ama neno ya siku ya leo ni maombi yanayoleta utofauti. Maombi yanayoleta utofauti. Siku ambayo ilipita nimefunza nani ama ni maombi gani yanajibiwa. Nikasema ni maombi ya mtu aliyenyenyekea. Ni maombi ambayo tunaomba kwa imani. Maombi ambayo tunaomba kupitia kwa njia halali ambayo ni Yesu Kristo. Maombi ambayo yako na haja ambayo ni halali. Siku ya leo ninafunza maombi yanayoleta utofauti kutoka Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza kufika 11. Karibuni kwa siku ya leo. Siku hizo Hezekia akaungua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akangeuka, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika ukweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Hii ni habari ya mtumishi wa Mungu Hezekia ambaye alikuwa mfalme. Neno linatuambia akaungua sana na ikafika wakati wake wa kufa. Habari hii ililetwa na nabii Isaya kwa mfalme na akamwambia, leo tengeneza mambo ya nyumba yako, maana huna budi ya kufa. Tunaona Hezekia alipopata habari hajapatwa na shaka ama wasiwasi, isipokuwa alilia sana na moyo wake ukaumia. Kuna jambo la maana ambalo tunafunzwa Ya leo Hezekia akamgeukia Bwana, Hezekia akaomba, Hezekia akamwambia Bwana jinsi alivyo. Mstari wa 3 unanitia moyo sana na unanipa nguvu kuendelea kumtumikia Bwana. Kumbe kazi yetu Mungu anaichambua. Kumbe kazi unayofanya mtu wa Mungu, Mungu anaikumbuka. Wakati huo Hezekia akalia sana. Hezekia akaomba sana, na Biblia inasema ndua zake zikamfikia Mungu. Kwa nini ndua za Hezekia zikamfikia Mungu? Mungu ambaye alikuwa ameahidi, Mungu ambaye alituma nabii Isaya kwa Hezekia, huyu Mungu aliyekuwa ameahidi kifo, kumbe hata maombi yetu, kumbe hata machozi yetu yanaweza yakamguza Mungu. Ni kwa nini watu wa Mungu tuombe? Biblia inatuambia Yesu ni mfano mwema kwetu na tunastahili kuomba. Ukisoma kitabu cha Mathayo 6:9 mpaka 13, Jesus is our role model and we must and we should and always pray because Jesus shows the way. Tunastahili kuomba wakati wote, maana Yesu Kristo ambaye ni mfano mwema aliomba. Ni kwa nini tuombe? Mathayo 6:11 inasema tuombe kwa sababu ya mahitaji yetu ya kila siku. Mahitaji yako ya kila siku na mahitaji yangu ya kila siku ninastahili kuyapeleka kwa Mungu Baba, maana Yesu aliomba. Tunastahili kuomba na kupeleka haja zetu kwa Mungu, haja za kila siku. Kwa nini tunastahili kuomba tena? Petro wa kwanza 5:6. Naomba nisome hiyo mistari. Petro wa kwanza. Kwa nini tunastahili kuomba? Kwa nini wapendwa tuombe? Na kwa nini mpendwa uombe? Petro wa kwanza 5:6 na 7 inasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimwita, huku mkitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kwa nini tuombe? Tutwike Bwana fadhaa zetu, tupatie Bwana haja zetu. Cast your anxiety to the Lord. Petro wa kwanza 5:6 mpaka 7. Kwa nini tuendelee kuomba? Kitabu cha Wafilipi, Biblia inatuambia hivi. Kwa nini tuendelee kuomba? Wafilipi 4:6 mpaka 7. Watu wengine hawaoni maana ya kuomba, lakini tumeona Yesu aliomba. Anatuambia tumwambie mahitaji yetu ya kila siku, tutwike Bwana fadhaa zetu. Wafilipi 4:6 mpaka 7 inatuambia nini? Msijisumbue kwa neno lolote, mbali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa nini tujisumbue? Kwa nini tuambie watu haja zetu? Haja zetu zijulikane na Mungu kwa njia ya kuomba. Ni jambo lingine gani ambalo linatusukuma tuombe? Wathesalonike wa kwanza 5:17 mpaka 18 tunaambiwa tuombe kila wakati na tusikome kuomba. Jambo lile lingine liko katika kitabu cha Zaburi 34. Mungu wetu husikia dua zetu. Naomba nisome Psalms 34. Zaburi 30. Neno linatuambia nini kuhusu maombi? Kwa nini tuombe? Zaburi 34. 34. 15 neno linasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake ukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Naomba nirudie hiyo mstari. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake huelekea kilio chao. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Jina la Bwana lipewe sifa. Maombi yako jioni ya leo na maombi yangu siku ya leo sio ya bure. Biblia inasema Bwana husikia kilio chetu. Anasema tuombe nyakati na majira yote, maana yeye huwaelekea walio haki, maana yeye husikia kilio. Na Biblia inasema na anatuponya na taabu zetu zote. Napokumbuka huyu mtumishi wa Mungu Hezekia alipoambiwa atakufa baada ya kuungua kwa wakati fulani, Biblia inasema maana alikuwa mtenda haki. Mstari wa 3 unanitia nguvu na ninaufurahia sana. Na kusihi Bwana ukumbuke sasa, huyu ni mfalme anayekumbusha Bwana kazi yake, na anamwambia hivi, jinsi nilivyokwenda mbele zako na katika ukweli. Kuna vile Hezekia alikuwa anaenda mbele za Bwana. Neno linatuambia Hezekia akiwa mfalme alikuwa anatembea katika ukweli. Na lile jambo lingine la tatu, neno linasema na kwa moyo mkamilifu. Kumbe hata wafalme, kumbe hata watu ambao ni wa kupewa heshima, ni watu wanastahili kutembea katika hekima, kutembea katika ukamilifu, kutembea katika ukweli. Na akimalizia anasema na kutenda yaliyo mema machoni pako. Jina la Bwana lipewe sifa. Hezekia alikuwa anatenda yaliyo mema mbele zake Mwenyezi Mungu. Hapa kazi iko. Hezekia akamulilia Bwana. Ninaona vile Yesu akiwa mbinguni, ninaona Mungu wa Hezekia aliponguzwa na maombi ya aliyetembea katika ukweli. Ninaona njia za mtu mwenye haki, ninaona maombi yake, ninaona machozi yake yalivyo na yaliyo ya maana mbele zake Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini mtu wa Mungu usiombe? Ni kwa nini tusitembee katika ukweli? Ni kwa nini tusienende katika njia za Bwana? Nimesema kichwa changu ni maombi yanayoleta utofauti. Na ni maombi gani ambayo yataleta ukweli? Ukisoma huo mstari tena, neno linasema maombi ya mtu ambaye yatakayoleta utofauti. Maombi yako na maombi yangu yatakayonguza moyo wa Mungu, maombi yatakayoleta utofauti ni maombi ya aina gani? Mstari wa 3 ndio mstari wa maana katika maombi ya Hezekia. Alimkumbusha Bwana vile anavyotembea katika ukweli. Jioni ya leo, mtu wa Mungu, unaweza kumbusha Bwana vile unaenda katika ukweli. Jioni ya leo, Bwana akiwa mbinguni, maombi yako je, inaweza kuunguza Bwana na kujua kweli huyu mama utembea katika kweli, huyu mzee utembea katika kweli, huyu kijana utembea katika kweli. Maana ulimwengu unapotea na hakuna haki katika ulimwengu. Watu wamekuwa waongo, watu hawatembei katika kweli. Maana Bwana akakumbushwa na Hezekia alitembea katika kweli. Jambo lile lingine ni maombi gani ambayo yanaleta utofauti? Watu wa Mungu, tutembee katika kweli. Jambo lile lingine ni kuwa watu wenye moyo uliokamilika. Moyo uliokamilika ni moyo wa aina gani? Ni moyo ambao unatembea na kufuata sheria za Mungu. Ni moyo ambao unafuata neno la Mungu. Ni moyo ambao hautendi dhambi. Ni moyo ambao unachukia dhambi. Kukamilika mbele za Mwenyezi Mungu. Hezekia mfalme akawa mtu wa kweli, akawa mtu ambao moyo wake umekamilika, moyo ambao unampenda Bwana, moyo ambao unafurahia sheria zake Mungu, moyo ambao wakati wote anawaza mema mema ya Mungu aliyemuokoa, Mungu aliyemuita.
Jambo lile lingine la tatu, maombi ambayo yataleta utofauti. Nimesema jambo la kwanza ni ya mtu ambaye anatembea katika kweli, ni ya mtu ambaye moyo wake umekamilika. Jambo lile lingine la tatu, kutenda yaliyo mema machoni pa Mwenyezi Mungu. Kutenda mema ni kufanya nini? Kutenda mema ni kuenenda katika njia za aina gani? Unapochukia mtu unatenda mema mbele zake Mwenyezi Mungu. Unayotenda yale mambo ambayo sio ya haki, je, unapendeza machoni pa Mungu? Neno linatuambia Hezekia alikuwa anatenda mema wakati wote. Kutenda mema wakati wote ni kutembea katika upendo wa Mungu, ni kuzishika sheria za Bwana, ni kusoma neno la Mungu kila wakati na kuwa mtu wa kweli. Jambo la nne ambalo Hezekia alikuwa nalo, kutenda mema machoni pa Mungu. Biblia inasema alikuwa mkamilifu. Kukamilika ni kufanya nini? Je, naweza tembea katika njia za kweli na nisikamilike? Ninaweza kutembea katika haki na nisikamilike? Tukamilike katika sheria za Bwana. Tukamilike jioni ya leo kutafuta uso wa Bwana, maana anasema atasikia dua zetu. Jina la Bwana liinuliwe. Ni mambo gani ambayo Mungu alitenda? Hezekia akamwambia Bwana, niko mbele zako. Hezekia akajitoa kwa Mungu jinsi alivyo. Ni ushuhuda wa maana sana. Siku ya leo ungepewa habari kama hii. Leo unene ya mwisho. Leo upange mambo ya kwako. Leo upange maisha yako. Leo utakufa. Ni mambo gani ningeenda mbele za Mungu? Ningegeuka kwa ukuta na ningeambia Bwana nini? Wewe ungekumbusha Bwana umetenda nini? Je, tunatembea katika njia za kweli? Je, tunatenda haki? Je, tunatenda mema wakati wote? Je, tumekamilika katika neno ama katika shuhuda zetu? Ni mambo gani ungeambia Bwana? Ni mambo gani ningeambia Bwana? Watu wengine wangeambiwa habari na manabii ama na wachungaji, tungeona wanapatwa na fadhaa, tungeona wangeanza kukimbia huku na huku, wakiambia Bwana nipatie wakati, Bwana sijatubu, Bwana sijafanya hivi, Bwana mambo niko bado. Maana sisi watu ambao tunajaa katika kanisa, wale ambao kila Jumapili tunahudhuria kanisa, je, tumekamilika? Je, tunatembea katika ukweli? Jioni ya leo na uulize, ungekuwa leo Hezekia, leo ungeletewa habari ya upange mambo yako, ni nini ungeambia Mungu? Ni nini ningeambia Mungu? Neno mstari wa 5 unasema, mstari wa 4 inasema hivi: ikawa kabla Isaya angetoka katika mji, wakati neno la Bwana likamjia na kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani mwa Bwana, tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Maombi ya Hezekia yakanguza Bwana, machozi yake yakawa kumbukumbu hata siku ya leo. Kizazi kwenda kizazi watasoma habari ya vile maombi ya Hezekia yalimguza Bwana. Neno linasema ule Mungu aliyekuwa ametamka kifo akaongeza Hezekia mfalme miaka 15. Kwa nini maombi ya Hezekia yamesikika? Alikuwa mtu aliyekamilika, alikuwa mtu wa kweli aliyetembea katika sheria za Bwana. Ni neno la kutamanika na ni ushuhuda ulio hai. Maombi na kilio cha wenye haki, maombi ya waliokamilika katika imani. Siku ya leo na kukumbusha kwamba Ni maombi yanayonguza moyo wa Mungu. Ni maombi ambayo hata yanaweza zindisha maisha yako katika dunia. Haki imekosekana katika dunia, ukweli haupo tena, watu hawajakamilika, lakini wewe ukawa tofauti. Huyu mfalme, kulikuwa na wafalme wengine katika Israeli. Nakumbuka kulikuwa mfalme kama Nebukadneza ambaye hakutembea katika sheria za Bwana, lakini Hezekia akachagua kutembea katika sheria za Bwana, akachagua kumcha Mungu peke yake, haijalishi ni mambo gani aliyoyapitia. Ukisoma katika kifungu cha 20 na 21, kulikuwa hata watu ambao hawakuwa wamekamilika, watu ambao walikuwa wanaleta hata unabii wa uongo, watu ambao hata walikuwa wanadhihaki Mungu, lakini Hezekia akachagua kumcha Mungu. Hezekia akachagua kutumikia Mungu aliyemwokoa. Hezekia akachagua kuwa amekamilika. Ni maombi gani yatakayoleta utofauti? Mtu wa Mungu, nataka ukumbuke maneno ambayo Bwana alisema kwa Hezekia. Tazama, nitakuponya. Hili ni neno la Mungu. Hezekia, Biblia inatuambia aliugua kwa siku nyingi. Nimeuliza ni kwa nini watu wa Mungu tuombe. Kuna mstari mwingine unatufunza kutoka kitabu cha Yakobo 5:14 na 16. Hata ule wakati tuko katika magonjwa. Naomba nisome Yakobo vile neno linatuambia. Yakobo, niko pale 5:14 mpaka 15, neno linasema aje? Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa yule mtu, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kupona. Nchi yetu tumekumbwa na janga la ugonjwa huu wa corona. Wengi tunaona katika vitanda wanaumia. Mungu amenilinda, Mungu amekulinda. Lakini Yakobo akakumbusha wana wa Israeli waishi maisha ya kuomba, waishi maisha ya kuombeana, waishi maisha ya kutembea katika nuru na kuwa watu wa imani. Biblia inasema tukiwa na imani, aliye mgonjwa atapona. Tukiwa na imani, Biblia inasema hata tutasamehewa. Ni jioni ambao ninawakumbusha maombi yanayoleta utofauti. Mtumishi wa Mungu Hezekia akatembea katika haki, akawa amekamilika, akawa mtu wa kweli. Leo ungepatiwa habari ungesema nini? Leo ningeletewa hii habari ningesema nini? Ni jambo gani jioni ya leo? Unaweza ngeukia ukuta, unaweza piga magoti, unaweza anguka chini na kulia na kukumbusha Bwana. Upo na mimi nipo. Tuna wakati wa kuendelea kumtumikia Bwana. Umepatiwa muda nami nimepatiwa muda wa kuendelea kukamilika. Mtu wa Mungu, usizame katika dhambi. Mtu wa Mungu, fadhaa zako mwambie Bwana. Tembea katika ukweli wakati wote. Haijalishi majira yako namna gani, haijalishi unaishi na watu wa aina gani. Lakini Hezekia mfalme akachagua kutembea katika ukweli, akachagua kukamilika katika moyo wake. Jambo lile lingine linatuambia, na akachagua kutenda yaliyo mema machoni pake Mwenyezi Mungu. Tenda mema utalipwa, kamilika utalipwa. Tembea katika ukweli, maana Mungu wetu husikia ndia zetu. Maombi yetu, Biblia inasema katika Isaya, dhambi ndio inaziba, dhambi ndio inafanya maombi yetu isisikike. Lakini Hezekia akawa mtu anayetenda mema wakati wote. Ninakutia nguvu, ninakupa changamoto. Yani nini ungekumbusha Bwana siku ya leo? Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni aendelee kukutia nguvu kutembea katika haki. Hezekia akamgeukia Bwana. Hezekia akakumbusha Bwana matendo yake, na Mungu akasikia dua zake. Mungu wa mbinguni akubariki.
Kumbusha Bwana kazi unayotenda. Kumbusha Bwana akutie nguvu mara tena, uendelee kumtumikia. Tumeona Yesu Kristo alituonyesha njia ya kuomba. Neno linasema tuombe wakati na majira zote. Tunapokuwa wagonjwa tuombe, tuombe tusiingie hata katika majaribu. Kuna haja ya kuomba watu wa Mungu, kuna haja ya kulikimbilia jina la Bwana, maana Zaburi neno limetuambia Bwana husikia kilio cha wenye haki na usikie dua zao na uwajibu. Bwana jioni ya leo akakujibu. Jioni ya leo Bwana akumbuke matendo yako. Jioni ya leo tuendelee kutembea katika nuru na utakatifu wa Mungu. Tuombeni. Mungu wetu na Baba yetu, tunalibariki jina lako. Tunasema asante kwa wema wako. Asante kwa mtumishi wako Hezekia ambaye siku ya leo ni mfano na ni kumbukumbu kwetu, ambaye ni shujaa aliyeomba na maombi yake yakasikika. Biblia inasema akaponywa na akaongezwa miaka 15. Kwa nini Hezekia aliponywa? Kwa nini Hezekia aliongezwa miaka 15? Neno linatuambia alimkumbusha Bwana kazi yake. Alikuwa anatembea katika ukweli, alikuwa amekamilika katika njia zake, na alitenda mema na haki siku zote za maisha yake. Ni maombi gani yanayoleta utofauti? Ni maombi gani yanayojibiwa? Maombi ya mtu anayetembea katika njia za Bwana, maombi ya mtu anayetembea katika ukweli, maombi ya mtu ambaye anatenda kulingana na mapenzi ya Bwana. Ni changamoto kwetu Bwana. Ningepata hii barua, au wapendwa wangepata hii barua, ni mambo gani ambayo yangekuwa thabiti na tungeyasema kwa Bwana? Ni kazi gani tumetenda kiwango cha kwamba yanaweza nguza moyo wa Bwana? Maombi ya Hezekia yakanguza moyo wa Bwana. Mungu akasikia maombi yake, Mungu akaona machozi yake na akaponya moyo wake, akaponya mwili wake na akaongezewa miaka. Tunaomba katika jina la Yesu, hata majira na nyakati yanaendelea kupotea na kuzorota katika dhambi, watu wanazidi kutokana na kwenda mbali na ukweli. Yesu, tunaomba ukatusaidie. Yesu, tunanyenyekea, utufunze kutembea katika njia zako, utufunze kutafakari mema yako kungali mchana. Biblia inasema usingizi wa mauti utakuja, na Biblia inasema apate kuwa na kujitetea. Tusaidie Bwana, tufunze kuomba. Yesu aliomba hata jasho matone yake yakawa kama damu. Sisi ni akina nani tusiombe? Unasema tuombe wakati wote, tuombe tusiingie katika majaribu. Yesu, tufunze siri kuu, yani maombi gani inaleta utofauti. Bariki wapendwa na wainue, na usikie dua zetu, na utufunze kutembea katika kweli. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen, amen. Watu wa Mungu, Mungu awabariki, awainue. Usikome kuomba, tuombe wakati wote. Tumeamrishwa kuomba, maana Yesu Kristo aliomba. Barikiweni sana na muwe na wakati mwema. Amen.
Nitaimba utukufu waliyemiokoa.